Ya pili tunazungumzia wachumba kuwa na akaunti za siri au wake zetu majumbani kuwa na akaunti za siri. Je, hii ni sheria au
Au waume zetu pia, hata sisi tuna akaunti zetu bwana.
ni kweli?
Katika maisha wakati mwingine tunakutana na watu tunapendana, tunataka kuishi maisha, lakini baadaye siku labda mmoja akiondoka, au baadaye mtu katika maisha anakuja kujua kwamba mwenza ana akaunti za siri au ana kisehemu alichoficha hela alikuwa anapeleka kisirisiri. Wanawake wengine sana sana Wakichaga, mimi naruhusiwa kusema kwa sababu ni watani wangu, wanajenga mpaka nyumba huko kisirisiri, unakuja kushangaa, do, mke wangu ana nyumba. Wengine marehemu akifariki, mke anakuja kukuta mzee alikuwa na akaunti za pembeni. Je, hii ni sawa? Sio lazima kila mtu ajue akaunti zako, au mkiwa wenza, mkiwa wapenzi, mkiwa waume na mke, lazima akaunti zote zijue. Kaka
Kwa pande zote mbili, uwe mwanamume au mwanamke.
brother, unaonaje hiyo?
Hiyo mimi naiona ni kasumba tu ambayo imejengeka katika jamii, lakini kiusawa kabisa inatakiwa kila mtu afahamu akaunti ya mwenzake, kwa sababu
Undani akaunti zako zote azijue na balance yake.
ndio anatakiwa afahamu, kwa sababu wewe na yeye ni mtu na mke, na wote mnajenga familia moja, na isitoshe kile kinachopatikana ni chenu wote wawili, nyinyi pamoja na familia yenu. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya msingi ya kumficha mwenzako kwamba asifahamu tuseme asset zako. Maana inaweza ikatokea siku moja ukafariki kweli na ikashindikana kujulikana kwamba mali hii ni ya huyu mzee.
Kila mtu hana imani na mwenzie. Huyu anasema pengine kesho anaweza akaniacha akaenda akamchukua Asha, mimi Mwajuma nikawa sina bao. Kwa hiyo nijitengenezee kabisa. Kwa hiyo kile posho unachomwachia na yeye naye anaitengeneza, anaiweka pembeni ili kujiwekea ulinzi wa baadaye akiachwa.
Kweli wanawake wanachukua kabisa hela wanaficha, asimwambie mume wake ndani, ili mradi anajua baadaye nikiachika nitakuwa na asset yangu.
Ala, nakupa kisa kimoja pale Kariakoo kulikuwa na mtu yeye ni baharia.
Nipe nipe.
Ana mkewe, ina maana wanafanya biashara za kihoteli. Kazi ya baharia, yeye kasharudi, wanafanya biashara za kihoteli. Yule mama alijenga nyumba Yombo. Mwenyewe hajui, mwanamume hajui.
Mwanamume ajui
Kwa hela hizo hizo za biashara anaweka.
Hizo hizo katika mizunguko yao. Sasa imetokea kwamba kuja kujua yule mwanamume kwamba kule Yombo mwanamke ana nyumba, ikaleta utata sana. Matokeo yake ile nyumba imeuzwa,
pesa akachukua nani?
fedha zimerudi sasa kwa mwanamume, kwa sababu yeye alivyotoka kwao kuja pale hakuja na nyumba.
Kweli mama, hayo baba anayesema, na wewe utakubali kweli nyumba yako iuzwe hela zirudi kule?
Si kweli.
Elezea sababu.
Eh?
Kwa nini unasema si kweli? Na kwa nini utakuwa ukubali?
Wanawake hata kwenye kitchen party tunafundisha mwanamke uwe na kitu chako kidogo, usikae usibweteke, weka visenti vyako, weka.
Dani, usishadadie bwana, hakuna
Nataka eleze.
Sasa hizo hela ziuzwe, hizo hela zote za huyo bwana.
kitu kama hicho.
Kwa hiyo huyo mwanamke hana yeye pale.
Point yetu ni kwamba je, mwanamke aruhusiwe au mwanaume wapenzi au wewe mume wako au mke muwe na ruhusa ya kuwa na akaunti zenu za pembeni?
Za siri.
Haiwezekani.
Haiwezi.
Kwa hiyo mume wako anajua kipato chako chote, anajua akaunti zako zote, au kuna kamoja unaweka pembeni?
Mfano hai Dani anawe mwenyewe si anafanya biashara.
Ngoja elezee, usimhurumie.
Ndio.
Si una mume? Ina maana wewe ukifanya biashara zako hela zote unakuja unamuonyesha mume wako, mume wangu mimi biashara nimefanya hii hapa, hela hii na zingine nimeenda kuweka kwenye akaunti yangu kiasi fulani. Unafanya hivyo?
Kwa mimi nafanya hivyo. Kwa sababu saa nyingine sinanunua biashara na iacha nyumbani, yeye anauza. Mimi ninarudi tena kuchukua.
Naona bwana.
Mimi hata kwenye mkopo mume wangu namueleza. Nimechukua kiasi fulani, nikichukua mkopo nakuja nampa yeye. Siku nyingine nitakwama mimi, atanisaidia nani?
Mwanamke, naona dada mama mwenzako naye ana tofauti. Wewe akaunti zako zote anajua mume wako?
Ndiyo, ndiyo, lazima nimwambie kwa sababu yeye ndo tunaishi naye, lazima nimweleze jinsi ilivyo.
Mbona nimesikia wakina mama wengi sana wakiwaambia kina baba akaunti ngumi ndani, umepata wapi?
Hapana, haiwezi kutokea.
Kwa mfano yule katika story ya mzee aliyotajia, yule mwanamke amejenga nyumba ambayo ni kitu cha heri au kizuri, kwa sababu ulikuwa hujui ndio ubaya wake, au kwa sababu unahisi kakuibia, au kujenga nyumba kubwa kama ni kitu kikubwa kwa mwanamke kujenga kisiri. Kitu gani kibaya kuhusu mwanamke kuweka hela na kufanya kitu cha maendeleo?
Mpaka ukauza nyumba hela zirudi.
Nahisi labda yule mzee alichohisi ni kwamba yule mama alimuibia, na pamoja na hayo ile nyumba alijenga katika mazingira kwamba ni ya kwake, yani yule mama alikuwa na kitu kama umimia. Yule mzee akagundua kwamba huyu mama basi hii nyumba amejenga, matokeo yake ni kwamba siku yoyote yeye anaweza akaondoka kwangu akaenda akakaa kwenye nyumba yake, na mimi nikawa na yeye hatuna tena uhusiano.
Bana chuma kona funga mlango. Okay, tupate bari mbali mbali mpya tup maze. Dala dala nana mokaise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Watu wameshuka, watu wamepanda, kipindi Daladala, mada inaendelea. Tunachozungumzia ni je, ni halali kwa wachumba kuwa na akaunti za siri? Je, wachumba kuwa na akaunti za siri ni halali au kuwa na mali pembeni bila mwenzake mme au mke kujua? Ndio tunazungumzia hapa kwenye Daladala. Mzee wangu, ulituelezea story kabla ya tukiwa tunaendelea na Daladala, kabla ya kushusha watu, na ukasema huyu mtu alipotezewa nyumba yake na kadhalika. Sasa wewe ingekuwa huyu baba, ni sawa kuchukua hii nyumba na hizi hela kuiuza na kupata hizi hela, au mngegawana na mke wako sababu amekutengenezea kipato au ni nini, ungefanyaje?
Na mimi ingerudi bwana.
Kama ingekuwa wewe ungeuza. Ingerudi nini?
Ingerudi nyumba au ingeuzwa fungu lingerudi.
Yaani kama mkeo amejenga kisiri, kutokana na mimi ninavyoamini, hata wanaume 90% anapofanya kazi, kama analipwa 300,000 atamwambia mke wake analipwa 250,000, ile 50 anaiweka pembeni.
Kuanzia mwanzo anapokutana anafanya hivyo.
Kuanzia mwanzo wanapokutana, yani tangu uchumba anafanya hivyo, na mwanamke naye tena anafanya naye tena vile vile. Kwa ile hela anayopata ni katika balance yake, kutokana na kuta mwanamke ameolewa, kula anapoolewa mume wake akifariki, mawifi, mama mkwe, baba mkwe wanamnyang'anya ile haki ambayo amejenga na mume wake, ili sasa kwa kujijenga naye ile pasenti anayopata naye anajenga kivyake, ili mume asijue au familia yake asijue, kutokana ameshaona ule mmomonyoko wa familia jinsi ulivyo.
Kwa hiyo ni kitu kizuri, kwa ni muhimu kwa wanawake kufanya hivi.
Mimi naona ni muhimu kutokana hata mwanamke naye ana uhuru. Mbona wanaume wapo kibao wanaojengea mahawara pembeni? Je, mkeo akijua waende wakauze ile nyumba?
Mume wangu mimi namwamini kwa kila kitu.
Sawa.
Alikuja akaniacha, akaoa mwanamke mwingine.
Yep.
Sikia story hiyo bibi. Unasema wanaume
Namsikia.
Akaoa akaniachia madeni tulikuwa tumekopa.
yali kutokea hayo.
Yalinitokea tena kwa huyo mwanamke wa Kichaga. Alivuta kila kitu, mimi sikuzaa naye. Nimezaa na mume mwingine. Sasa huyo kazaa naye. Yule bwana alihama, aliniachia madeni na mimi nahangaika na biashara hizi hizi. Nililipa kila kitu. Yeye kule aliona kafika. Kule akawa anaendesha biashara hivyo hivyo. Biashara zao zinavyokwenda, kumbe yule mwanamke naye anachukua hela anamuibia. Mimi sijawahi kumwibia hata shilingi 10.
Maskini.
Lakini Mungu kanilipia hapa duniani. Duka limekwenda kule, limefilisika, walinunua kiwanja. Mimi roho ikawa inaniuma. Watu wananipa moyo, yamenigusa sana.
Kumbe imekugusa
Na moyo unaniuma, ninalia ndani peke yangu. Penzi usisikie. Lakini mtu simwambii baba, simwambii mama. Unataka kumwambia mtu, kila mtu na ushauri wake. Unataka kumbe siachana naye tu, hata kuua wewe, lakini wewe unafikiria vitu vya nyuma. Huyu mtu nilivyomkuta hana kitu, tumeuza biashara samaki, wote tunafanya biashara.
Mlipotoka.
Leo mwenzangu kweli kanigeuka. Yaani nilikwisha, nilikonda kabisa. Lakini nikawa pamoja na Mwenyezi Mungu. Nafanya hizo biashara ndogo ndogo. Nafanya tu biashara, si babaiki, yani roho inaniuma, naumia. Yeye yuko kule. Sasa yeye yuko kule, chakula anakosa. Lakini mimi niko kwangu Tandale ninakula. Nimekwenda yule mwanamke Kichaga na ndugu zake wanakuja pale, alipopata hela wameuza nyumba yao hapa Kunduchi. Hela akapata chungu zima, lakini kujenga familia yao tu.
aliyojenga nawe mwanamume.
Kwa sasa yule mwanamke
Na wala hakuwahi kujenga. Wewe mwanamke mwenyewe akili hana, alikuwa mtumiaji. Sasa anaweza kuchukua hata pesa akahonga tu kule. Mimi huku nahangaika tu. Lakini sasa ilifikia wakati yule mwanamke kafika kwenye mikopo, anakopa, anaficha mume wake.
kwa yule mwanamke mpya akawa anaficha, anaenda kinyume na wewe ulivyokuwa.
Anaficha mume wake, anaenda kinyume. Unaona?
Yaliishaje kwa hiyo? Sasa hivi
Oh, yameisha. Pride wameenda kuchukua vitu kule. Bwana yule ninaye nyumbani.
karudi.
Karudi, sikumfukuza. Fimbo ya Mungu kashapata. Kajifunza na mtoto yule aliyezaliwa ninaye nyumbani. Namlea
Heshima sasa hivi.
Wow, yule mwanamke mwingine.
wa yule mwanamke. Kwa sababu huyo bwana alivyorudi huku chumba kule wamefukuzwa.
Wewe ulishawahi kuzaa naye mwanamume?
Sijazaa naye. Na watoto tu kwa mwingine. Lakini mimi nina mwaka 15 na yeye.
Tukiwa tunaendelea na mada, hebu tuone Bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni.
Dala dala hinda dala dala 95. Dala dala hinda dala dala 95.
Kama mmezaa watoto wale wanafaidika vipi na akaunti zenu nyinyi za siri zile mlizoweka?
Kwa sababu tena ukificha hata zikiwa nyingi, siku umepata tatizo unakuja hata labda nyumba imeungua, anashangaa mke wangu aleta milioni 7 kutoka pembeni, hakitaeleweka.
Inawezekana mtoto Ndani katika akaunti zenu ambazo mnafahamu wote imeisha. Sasa basi mtoto ada shuleni inadaiwa. Yule baba kama ndio yeye ana akaunti yake ya pembeni, atasema naenda kukopa mkopo kazini. Anaenda nafumua ile akaunti yake, anaenda nalipa ada. Bado namsaidia mtoto.
Kina baba mna siri.
Kwa hiyo yani unasema tujenge jamii za uongo na usiri, kwa sababu wewe umesave miaka yote, unafuata labda milioni 10 pembeni. Tatizo linatokea, wife anashangaa tu umeenda umezileta, au mke wako unashangaa ameleta milioni 10.
Kakopa, kaenda kukopa.
Unamuuliza kako, sasa kama kopa inabidi ulipwe.
Ana dukuduku bado, mwachie ana kiu.
Aha.
Unasikia? Nachukulia kama vijijini. Unakuta baba anauza ng'ombe. Hela anaenda kuficha shambani kule. Anachimba shimo, anaziweka kwenye mfuko wa nailoni, anachimbia chini. Unaona? Hebu fikiria amekufa, nani atakayeziokoa zile hela? Ina maana zimepotea.
Sawa, lakini siku hizi vijijini hata kuna benki kama NMB.
Nakumbuka mwaka mmoja watu waliokota hela shambani
Zipo, lakini sio wengi wanaofungua akaunti.
Sawa, lakini kuchimba shambani sio kwa wingi sana mzee wangu.
Sio kwa wengi sana, nimechukulia kizamani.
Lakini ana nia ya kujenga familia. Nia ya hawa sasa hivi kuficha ni kwamba akiondoka huyu mume wangu nisilale njaa.
Kuna mwingine anayejenga familia yake kimazingira ambayo inayopaswa, hawezi kuwa msiri. Mimi sina kazi na mke wangu hana kazi, lakini mke wangu kazi aliochagua ni kazi ya kupika maandazi. Mimi mwenyewe naenda kupigwa viroba huko, sawa bwana, lakini huko Bunju nimehamia, sio kwangu huko nilipozaliwa, huku katika kutafuta maisha huku nyumbani kwa mke wangu ambaye ndio kwenye familia yake. Tumenunua kiwanja huku kwa ushirikiano biashara, mimi napigwa kiroba, yeye apika maandazi, tumekopa huko, tumejenga kibanda huko.
Hongera.
Kwa hiyo huu ni moja ya uwazi, ushirikiano, na tuna watoto 6
Ushirikiano hapo ulipo.
hapa nilipo.
na wanasoma.
Watoto 6 wanasoma, wawili wameshamaliza, walobaki wanaendelea kusoma, mmoja bado ni mdogo kabisa, lakini hao watatu walobaki bado wanaendelea kusoma. Mmoja yuko Tanga, mmoja yuko Bunju hapa hapa.
Sasa tufanye nini? Tumeongea sana, jamii ifiche isifiche, akaunti za siri ziwepo zisiwepo, waume waambie kila waume na wake waambiane usiri na kipato chao chote wasipiambiane.
Usiri ni kitu kibaya sana.
Mimi ninavyoona mimi, mbona isiwe siri, iwe dhahiri.